Mwalimu, mambo vipi?
Ndugu yangu, inakuwaje ndugu yangu?
Poa.
Sioi mwanamke?
Mwenye mtoto.
Hebu akusikie. Sioi mwanamke?
Mwenye mtoto.
Eh bwana, maneno haya sio mageni masikioni mwako. Mwamba huyu hapa. Kama unakumbuka kwenye show yetu iliyopita ya Kilinge cha Wanaume, huyu ndio ule mwamba alovaa jezi ya Manchester. Kama hujawahi kuiona hiyo show yetu ya Kilinge, hebu iangalie hapo kidogo.
Sheikh, ukimoa mwanamke mwenye mtoto ni changamoto sana. Yule mtoto ana baba yake.
Ndio.
Na kama unavyojua wazazi hawaachani.
Ah, sio kweli.
Sio umeelewa? Hiyo tuko tayari.
Sio kweli.
Bwana, comment zilikuwa nyingi sana. Si ndio? Watu wanasema kwamba huyu jamaa mbona anaongea kwa jazba, mbona anaongea kwa hasira? Kuna tatizo gani? Yaani umeonekana kwamba katika ile interview, katika ule mjadala wewe ndio ulikuwa unakazia sana watu wasioe wanawake wenye watoto. Si ndio? Labda experience hiyo uliipata vipi? Kuna jambo lolote lilishawahi kutokea pengine ndio maana una uzoefu wa namna hiyo?
Kuhusu jambo lipo. Jambo lipo na nafikiri ningetamani hata wao walijue, lakini kwa sababu umefika, nafikiri tutaenda kuliongea kwa sababu moyo wangu pia unaniambia niongee ili watu wengi wajifunze kupitia mimi. Kwa hiyo tutaenda kuongea mambo ni
Sasa swali la kizushi, moja ya swali ambalo watu mlikuwa mnaliuliza sana kwenye comment kwamba pamoja na yote alikuwa anayazungumza, mlikuwa mnauliza ama mlikuwa mnasema huyu jamaa ana mke. Sasa nataka nimuulize mbele yenu kabla tujaenda kwenye interview. Ushawahi kuoa mwanamke mwenye mtoto?
ndio. Ni na mwanamke mwenye mtoto. Nafikiri kuna mambo mengi yametokea, ndio maana watu wakawa wanaona zile reaction zangu mpaka wanaongea kwenye comment. Nafikiri mambo ni mengi, kwa sababu mwalimu umefika, tutaenda kuongea, watajua kwa nini mimi niko.
Wewe unajua mimi ndio hadisiwa kilichomtokea mwanangu hapa juu ya hilo sakata la mke mwenye mtoto, mwanamke mwenye mtoto. Sasa mimi nataka hii bahati usiipoteze ndugu yangu. Katukaribisha nyumbani kwake na atatupa story nzima, kitu gani hasa kilimtokea kufikia hatua yeye kuchukia kuwa na wanawake wenye watoto. Tukaribishe ndugu yangu.
Karibu sana, karibu sana.
Wenzetu ndio wapi za nyumbani sasa?
Naelekea huko mzee.
Unajua tu kwenye comment mwanangu aliongea wengi.
Ndio.
Yaani kila mtu unajua wanawake wengi, huyu mwanaume vipi wamekuchukia sana. Yaani wanadhani kama unawachukia.
Ni kutokuelewa tu, lakini nafikiri baada ya stori yangu nitakapoelekeza wataelewa tu na watajua kitu gani ambacho mimi nilikuwa namaanisha.
Bana poa sana, mimi nakukaribisha sana. Naitwa Mombeki Crispin. Tupo na mwenyeji wetu hapa, anaenda kutupa story yake, kisa na mkasa kilichotokea mpaka kumsababisha yeye kuchukia ama kutotaka ama kutopenda tena kuoa mwanamke mwenye mtoto. Baki na sisi hapa hapa kusikia story ya Mwamba, kipi kilimkuta. Tunashukuru sana kwanza umetukaribisha nyumbani kwako.
Karibu sana, karibu sana.
Mambo ni mengi sana, watu wamezungumza sana, lakini ningependa kwanza ujitambulishe watu wakufahamu kwa jina.
Ndio.
Yes, afu tuendelee.
Kwa majina naitwa Mukoko, Mukoko Amani.
Mkoko Amani.
Naam, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam kama unavyojua, jiji la kutafuta. Kwa hiyo tupo hapa tunapambana.
Nataka uwaambie watu kupitia kipindi hiki cha Mbeki TV, ni kitu gani hasa kilikukuta kiasi cha kwamba wewe ukachukia na hausapoti kuwa mwanamke mwenye mtoto?
Bwana, mkasa ni mzito sana. Na ni kweli umenikuta. Lakini kama unavyojua sisi wanaume huwa hatupendi kuongea sana.
Ndio.
Sisi ni watu wa kuvumilia vitu. Kwa hiyo kama hivi ulivyonishirikisha kutoka kwenye ile mada, ndio maana mimi mwenyewe nikawa radhi kwa ajili ya maslahi pia ya watu wengine. Kwa hiyo na mimi niko radhi, hebu ngoja ni share kidogo hii story ili kupitia mimi watu wengine pia wanaweza wakajifunza, na pia mimi wasinione mtu wa ajabu kusimama sehemu ambayo watu wengi nafikiri hawajaafiki. Kwa nini usimpende mwanamke mwenye mtoto? Sema naonekana nina roho mbaya au watu wenye mlengo kama wangu wanaonekana, lakini kumbe kuna sababu ambayo iko ndani ambayo kama kweli ikikukuta lazima tu utakuwa upande wako. Kifupi, miaka 10 iliyopita mimi nilikutana na mwenzangu. Kama unavyojua maisha mjini haya, nikamkuta mwenzangu, sitaki kusema kila kitu, story itakuwa ndefu sana. Kwa hiyo tulikutana tu kwenye mazingira kama mtu tu, maisha ya kawaida watu wanavyokutana na wapenzi wao. Kwa hiyo nilikutana naye, nikaongea naye, lakini mazingira yake alikuwa na mtoto ambaye alikuwa ni mdogo, miaka Miaka 10 iliyopita alikuwa kama ana mwaka mmoja, unajua alikuwa mdogo. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi kama mwanaume hata watu wanaweza kuona labda sina huruma, lakini by the time mimi nilikuwa na huruma kwa sababu nilimuona yupo kwenye mazingira fulani, nikasema hebu ngoja, kwa nini kama nimempenda mama yake afu yupo kwenye mazingira kama haya, kwa nini nisimsupport na mtoto?
Ndio.
Kama naweza kumlea mama yake, na maana hata mtoto naweza nikamlea.
Ndio.
Umeona? Sasa hapo mtu kama vile kwenye comment mtu anasema mimi sina huruma au sina, hiyo tu pia ni huruma tosha.
Baba yake alikuwa yuko wapi wakati huo? Unamapproach huyo mwanamke.
Babake kwa muda huu sikujua alikuwa wapi, kwa sababu nilikuwa sioni ukaribu.
Mama yake alisemaje? Labda ulimuuliza mama mpenzi wako kuhusiana na baba watoto wake?
Ni kama stori za watu wengine tu, mwanaume walikutana na huyo mke wangu wakafanikiwa kupata mtoto. Baada ya hapo huyo bwana anaona kama mazingira yake ni kama alipotea tu.
Alimtelekeza.
Alimtelekeza ndio, kwa sijui kwa sababu zao wenyewe kwa muda ule. Kwa mimi nilivyokutana naye basi nikaendelea naye na uzuri mimi nikafuata process zote. Process zote ambazo mwanaume ambao anatakiwa afate kwa mwanamke na mtoto akiwepo, lakini mimi sikujali, nikamchumbia, tukafanya process zote na tunaishi vizuri kabisa, maisha yalikuwa mazuri kabisa,
Na ndio hicho nataka kujua. Baada ya kumwoa maisha yalikuwa mazuri tu.
vibaya mno. Na yeye alikuwa ni yani ni kama watu wengine wanaposema ni wife material kabisa, ambayo yani alikuwa ni mwanamke ambaye kila mwanaume angependa kuwa naye
Mwanamke wa ndoto za kila mwanaume.
kabisa kabisa, 100%.
Ndio.
Sio, umeelewa? Na kulikuwa hamna mushkeli wa aina yoyote ile. Maisha yameendelea
Kwa ukawajibika kwa majukumu ya mtoto kutokea hapo kwenye akiwa mdogo bado.
100%, 100%, kwa sababu mimi sikutaka kujua baba wa mtoto, sikutaka kujua hizo story kama ambavyo niliongea kwenye kipindi kwamba mimi sikujali kwa muda huo, ili mradi nimependa, wanasema ukipenda boga si upende na ua lake,
Penda ua boga, penda ua, penda na boga, ukipenda boga penda na ua lake.
kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi sikujali kwa muda ule mtoto sijui babake nani, sio ili mradi yupo kwenye mikono yangu, ni huduma zote kuanzia shule, mama yake, huduma zote kama mke, vyote vilikuwa viko sawa kabisa.
Ndio. Maisha muda ukaenda.
Muda umeenda, ndo hiyo sasa ndo hiyo kuanzia hapo, ina maana hiyo story yote ipo ndani ya miaka 9, miaka 10 mpaka mwisho wa mwaka jana 2025 ndo mambo yalipoanza kubadilika.
Sasa hapo ndo patamu hapo.
Hapo sasa ya furaha kabisa.
Miaka 10 ya furaha, mwaka jana ndo mambo yanaanza. Kwa hiyo ina maana jambo lako kumbe halina miaka mingi, ni jambo lipo.
Kidonda, yani kama kidonda ni kibichi kabisa.
Sasa ili tupate uhakika wa kujua kilichokukuta baada ya mambo kubadilika, mambo yalibadilikaje badilikaje? Nini kilitokea?
Mwisho kama unavyojua, mwisho wa mwaka watoto huwa wanapata break, wanapata likizo.
Likizo au unamaanisha likizo hii ya watoto wamefungwa shule juzi hapa?
Juzi likizo juzi.
Sawa. Sawa.
Sio kwamba naongea mambo ya 90s, hapana, juzi tu ndio nawaambia watu vitu vingine. Sisi wanaume tunakaa na vitu tukiongea kama vile ulivyokuja mwalimu, tukiongea mtu anaweza anakujaji au mbona anaongea hivi, anaonekana ana roho mbaya. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi nipo dilema. Mimi nipo dilema, sijui nifanyaje.
Kitu gani kimekukuta mpaka unakuwa dilema?
Bwana mtoto ali kama kawaida likizo zingine, kitu cha ajabu sasa, likizo zingine zote huwa mtoto anakuwa pamoja na sisi, tunakuwa naye.
Ndio.
Lakini likizo hii mamake nashangaa anakuja kuniambia kwamba mtoto anatakiwa aende kwa wazazi wake. Sijui ni vizuri kutaja mkoa,
Yaani kwa wazazi wake au kwa wazazi wake, yani wazazi wake mwanamke. Kwa wakwe zako.
Ndio. Kwa nini? Mbona haijai kuwa hivi?
Unaweza ukataja tutataka kama ni mkoa, kama ni wapi.
Sijui, lakini
Unaweza ukataja ili tupime pia hata umbali, labda ni Dar es Salaam au sio Dar es Salaam.
hapana, sio Dar es Salaam. Ni mkoa wa kaskazini huko Moshi.
Ni mkoa. Ndio. Akakuomba mtoto aende kwa bibi yake Moshi.
Ndio, na haikuwa ndani ya utaratibu wetu, ndani ya miaka yote tuliokaa haijai kuwa hivyo.
Nikashangaa, lakini mimi kama mwanaume nikasema ah, no sweat, kwa sababu mke wangu kanishirikisha.
Na wale bibi zake sio mbaya.
Sio mbaya. Sio mbaya, lakini nilishangaa kidogo kwa sababu ulikuwa mtaratibu mgeni kidogo kwetu.
Kawaida. Ndio.
Basi mimi nikakubali. Sasa likizo huu mwaka umepinduka. Hapo sasa ndo ambapo mimi nikawa nimeshtuka, mbona siulizwi maandalizi ya mtoto shule na mtoto inatakiwa arudi ili ajiandae kwenda shule? Kila nikimuuliza sipewi majibu aliyonyooka, mara hivi mara hivi. Mimi nikawa kama mwanaume nikaona hapa kuna kitu hakipo sawa.
Ndio, ndio.
Kuna kitu hakipo sawa. Sasa mimi kama mwanaume nikachukua hatua za kuuliza kwa sababu kuna watu kule ambao mimi nina karibu nao, sitaki kutaja, lakini mimi tu nimechukua mwenyewe hatua chanya ili nijue kitu gani ambacho kinaendelea, kwa nini mtoto ameenda mkoani hataki kurudi tena, kuna nini mwalimu? Yaani kitu ambacho nimekuja kukigundua ni kitu kimoja kibaya sana. Ndio yale ambayo tulikuwa tunaongea kule Kilingeni, ndio vile vile.
Kwamba
Kumbe bwana, kumbe yule mke wangu bado walikuwa na mawasiliano ya siri na baba wa yule mtoto. Can't you imagine? Miaka yote hiyo. Sasa sijui walikuwa wanawasiliana saa ngapi. Sijui walikuwa, na sasa hivi inaonekana ndio issue imekuwa serious kabisa.
yani baada ya kufuatilia kujua kwa nini mtoto arudi, ndio vikaja kuibuka hivyo vitu kwamba alikuwa na mawasiliano na mzee.
Ndio. Ndio.
Kitu gani uliambiwa mpaka kikakupelekea kufikiria hivyo ama kujua hilo swala?
Kumbe bwana yule baba wa yule mtoto aliwafuata familia ya mke wangu ambaye ni mzazi mwenzie kwa siri, akaenda kuwashawishi wale wakwe ambao ni kama wakwe zake kwa kiasi cha fedha milioni 10 ili iwe kama fidia ya malezi ya muda wote huu.
Hebu mzazi mwenzake mke wako ameenda kuwasiliana na wakwe zake, wazazi wa mke wako na milioni 10 kwamba bwana, hii ni fidia ya kumlea mwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana kwamba tokea umeanza kumsomesha ama tokea umemuoa mkeo, unamlea mtoto wako mpaka anafikia huu umri, yuko darasa la ngapi umesema?
La 4.
Mpaka anafika umri wa darasa la 4.
Ndio.
Hujawahi kumuona baba mtoto wake na wala hujawahi kusikia taarifa za baba mtoto wake.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo baba mtoto wake sasa anatokeza anataka kulipa kiasi cha milioni 10 fidia za malezi ya mtoto wake.
Ndio.
Na akaenda kwa mabibi zake, kwa bibi, kwa wakwe zake.
Ndio, kapitia mlango wa nyuma.
Ndio taarifa unazopewa hizo.
Ndo taarifa nimepewa na hizo ndo taarifa rasmi. Hicho ndo kitu ambacho mimi mpaka sasa kinanichanganya.
Ikawaje katika namna ya kuzihakikisha, pengine labda walikuwa wanakudanganya?
Hapana, kwa sababu mimi vyanzo vyangu, kwa sababu yule kule ana ndugu, sitaki kutaja kila kitu kwa sababu wanaweza wakaangalia nikitaja taja majina inaweza kawa sio vizuri, lakini ni habari za uhakika kabisa kabisa, ndugu mwalimu.
Ndio.
Na mimi sio kwamba mimi naumia mpaka hivi ninavyoongea, niko dilema mpaka hivi ninavyoongea. Kitu kingine ambacho mimi kinaniuma na kitu ambacho ni cha uhakika zaidi ni kwamba nilijaribu kumpigia huyu hicho chanzo changu ili kutaka kuongea na mwanangu, lakini inaonekana yule mtoto ambaye ni mwanangu, mimi namuita mwanangu, ananichukia sana. Sijui ni kwa nini.
Ulibahatika kuongea naye?
Nilibahatika kuongea naye, lakini jinsi anavyoongea na mimi sio kama kawaida, sio kama tulivyo, sio kama baba na mtoto wake, sio kama ambavyo tumeishi miaka yote ambayo tulikuwa pamoja.
Labda wakati unaongea naye uliongea naye, yani mazungumzo yenu yalikuwaje na ukahisi anakuchukia?
Mtoto nimeongea naye na nilivyoongea naye nimegundua hayupo sawa, kwa sababu inaonekana kuna maneno ambayo ameambiwa. Kwa sababu yule mtoto toka anakuwa anaamini mimi ndo baba yake.
Yaani tokea anakuwa naamini wewe ndio baba yake mzazi, kwa sababu ulimkuta, ulimlea tokea mdogo.
Mimi ndo baba yake mzazi. Mwaka mmoja nimemkuta mtoto mdogo, tena mwaka mmoja alikuwa hata hajatimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo anaamini hata kuna mishipa yake, kuna mifupa yake, anaamini mimi ndo baba yake mzazi. Lakini nyuma unaona imefanyika mipango akishirikiana na mke wangu Wamefanya njama na hao wazazi wake, na nafikiri ambacho kinasukuma hiyo hivyo ni kile kiasi cha fedha tu.
Milioni 10 mezani.
Hiyo milioni 10. Sasa inaonekana wamefanya hivyo kwamba wameenda kumwambia ule mtoto kwamba mimi sio baba yake, kitu ambacho mtoto mpaka sasa hivi mimi ananichukia. Sasa mazingira yanavyoonekana, wamemchukua mwanangu huku, wameenda kumkutanisha na baba yake mzazi.
Kwa hiyo ile sekeseke la kumtoa Dar es Salaam kumpeleka kule, lengo ni kumkutanisha pia na babake mzazi.
Niambie mwalimu, hayo ni maumivu kiasi gani?
Kwa mtoto alikwambiaje? Unasema mtoto alikwambia kwamba wewe ndio ulivyoongea na mtoto alikwambiaje?
Ndo ameniambia kwamba mimi ni kikwazo. Ndo sasa yule ni mtoto.
Ndio.
Japo ni mtoto anajielewa, lakini yale maneno unaonekana sio maneno ambayo yanatoka kwenye akili yake. Ina maana ni maneno ambayo ameambiwa kwamba mimi nilikuwa najifanya tu ni baba yake na nilikuwa nazuia kumjua baba yake halisi.
Yaani wewe ndio ulikuwa unamzuia mtoto kumjua babake.
Naam, kitu ambacho sio kweli. Mimi mpaka sasa hivi hapa navyoongea sina mtoto, sina mke. Hivi ninavyoongea mke wangu mimi na yeye maelewano hakuna, wala huyo mtoto kumpata tena kwenye mikono yangu inakuwa ni vigumu. Wewe niambie ni hali ngumu kiasi gani ambayo mimi niko nayo. Kwa hiyo wewe vitu tunavyoongea tunakuwa tunaongea vitu kwa ushahidi, ila ni sisi wanaume tu hatupendi kuongea kupayuka, kila mtu ajue.
Sasa basi, hayo yote yamekutokea. Ulivyomshirikisha mkeo baada ya kupata taarifa zote na ushahidi, ulifanikiwa kumshirikisha mkeo na ikawaje labda?
Kumshirikisha yeye ni lazima, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye nadili naye moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu niongee naye ili nijue situation jinsi ambavyo ipo, nini kinaendelea. Lakini mwalimu, vitu ambavyo vinaendelea na majibu alionipa mke wangu, yani ni ndio hivyo tu, kwa sababu inabidi tu nimeamua kuongea, inabidi niongee. Mpaka sasa hivi mimi na yeye maelewano hatuna maelewano hayo. Kwa sababu gani? Mimi kwanza nimemuuliza imekuwaje leo mwanangu ambaye mimi nimemlea toka utotoni, baada sasa kugundua ina maana kule kuna baba mwingine. Lakini majibu anaonipa yani ni kana kwamba mimi si lolote si chochote kwa yule mtoto. Ananiambia kwani mtoto kukutana na babake kuna ubaya gani? Lakini sasa mimi najiuliza na mimi naumia muda wote huo muda wote uliopita babake alikuwa yuko wapi?
Babake alikuwa wapi?
Lakini leo hii mke wangu anakuja kuniambia tu kirahisi kwamba bwana, kwani mtoto kukutana na babake kuna makosa? Sio. Kwa hiyo hicho kitu kinaniuma mpaka mke wangu, ina maana siku zote hizo hauoni thamani
Yaani
yangu mimi kwa huyo mtoto, mpaka leo unakuja kuniambia leo kuna baba yake ambaye yeye anatakiwa amjue. Simuelewa? Lakini ananijibu tu kwamba we kwani huyu mtoto ana makosa gani? Sawa, mtoto ana makosa. Na kitu kikubwa hapo ambacho kinakuja mwalimu, inaonekana kile kiasi cha fedha ambacho kinatumika ni kama fidia ya kumlea yule mtoto. Simuelewa? Ndio kinachowachanganya. Mimi lawama kwa mke wangu zinaanzia sehemu moja, kwa sababu kama hizo fedha mimi ndo ilitakiwa niulizwe, bwana Mukoko hapa kuna milioni 10. Mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kuidhinisha aidha hizo milioni 10 zipokelewe au la. Lakini matokeo yake mke wangu ni kama wananizunguka. Wananizunguka, wanataka wapokee hiyo fedha. Mimi sina shida na hizo fedha. Mimi sina shida. Mimi ambacho nilikuwa nataka ni ile tu kwamba bwana, sikiliza, huku kuna swala moja, kuna mbili, baba wa mtoto amekuja, kuna kiasi cha fedha. Hata mimi kwa sababu mimi na familia ya mke wangu tuko vizuri tu. Mimi nashangaa kwa sasa hivi ndo ambapo wamenigeuka, lakini tuko vizuri. Wangenishirikisha na hili swala, mbona tungemaliza vizuri tu.
Sasa ulivyomuuliza mke wako kuhusiana na hiyo milioni 10, majibu yake yalikuwaje?
Na mimi nilivyomuuliza mke wangu kuhusu masuala ya fedha yamekaje kaje, akaniambia oh, hayo mambo wewe hayakuhusu, haya mambo waachie wazazi wangu wenyewe watamaliza. Mwalimu, ni kweli
Mama mtoto umemlea kuanzia mtoto mpaka anafika darasa la 4, sasa hivi unaambia mtoto akuhusu.
Anihusu. Leo naambia mimi mtoto anihusu, anaambia eti mtoto si yupo kwa mama.
Yani wakwe zangu sasa ndio wanaonekana wana uhalali wa kufanya maamuzi ya jambo lolote.
Umezaa na huyo mwanamke pia?
Ndio.
Una mtoto naye na mwingine?
Na mtoto naye mmoja. Sio siri mwalimu, hicho ndo kitu ambacho kinanivuruga sana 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 mpaka sasa. Kama nilivyokuambia, nina message lundo za lawama kutoka kwa mke wangu, message nyingi sana.
Ndio.
Ananijibu majibu ambayo hata angekuwa mwanaume yoyote lazima angekuwa dilema tu. Kama vipi tuachane tu, si umeelewa? Kama vipi kama unaniona mimi sifai, si kama unavyojua maneno ya wanawake. Na mimi kumwacha mwalimu na mwachaje wakati ule pale ana mtoto mdogo? Mimi sitaki aishi maisha sitaki aishi maisha ambayo mimi nimemkuta nayo. Leo mimi nikimwacha atenda kukutana na baba mwingine, story itajirudia vile vile. Hicho ndo kitu ambacho mimi kinaniumiza sana. Yule mwanangu sitaki ataishi vipi wakati mimi nipo hai na yeye yupo hai.
Ataishi vipi baada ya nyinyi kufarakana?
Leo tukifarakana, mwanangu ataishi maisha gani? Na kitu kingine kibaya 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 zaidi sasa ambacho kinaniumiza sana nafsi yangu, nimekuja kugundua, ushahidi ninao.
Ndio.
Sitaki kuweka hadharani, sitaki, unajua si tunajiheshimu, lakini ushahidi ninao ambacho ni kitu kibaya sasa nilichokuja kugundua. Kule mama watoto wangu anapasha kiporo na ule jamaa, na jamaa
Msubiri, unasema kitu kingine ulichogundua kwamba bado mke wako anapasha kiporo na mzazi mwenzake.
ndio
Kivipi yani hapo umenichanganya. Kwa ukiachana na issue ya mtoto, bado kuna hiyo ya anapasha kiporo na
ndio, na ushahidi ninao, ushahidi ninao. Jamaa anasafiri, jamaa makazi yake ni Arusha.
ndio. Ndio.
Alikuwa anasafiri anakuja hapa mpaka hoteli ambao walikuwa wanakutana. Imagine, mpaka hoteli ambao walikuwa wanakutana.
Na yote hayo umeyajua kipindi hiki cha mgogoro.
Nimejua kipindi hiki yote hayo, nimejua kipindi hiki.
Na alikuwa anakusaliti baada ya mtoto kumpeleka Arusha au hayo mambo alikuwa anayafanya hata kabla ya mtoto hajaenda Arusha?
Nafikiri sasa walikuwa wanafanya, inaonekana mawasiliano yalikuwa kabla hata mtoto hajaenda Arusha. Yaani hili la mtoto kwenda Arusha imekuwa tu ni kama final. Lakini inaonekana kulikuwa na mawasiliano, na mimi ushahidi ninaopata na nikuunganisha doti, naona ni kweli kabisa yule jamaa kule alikuwa anakuja huko na alikuwa anapasha kiporo. Sasa ndo nataka niwaambie ndugu zangu wale wa kwenye comment. Sasa wao, mimi nipo kwenye situation kama hiyo, wao wananishauri mimi nini? Wanishauri nifanyaje?
Bwana, kwanza kushikilia hapo hapo, tumemuona Mukoko huyu, kama mlimuona kwenye kile kipindi chetu cha Kilinge cha Wanaume, alikuwa anaongea kwa hasira sana juu ya kuoa wanawake wenye watoto, na akatuhadisia yalomkuta kwa mwanamke aliyemuoa. Alimkuta na mtoto mdogo, babake alikuwa invisible, haonekani, yeye kamlea yule mtoto mpaka sasa hivi kafikisha yuko darasa la 4. Ndio baba mtoto anatokea na anamtaka mtoto wake, lakini pia umepita upande wa nyuma. Nadhani umemsikia yote aliyoongea, na ya mwisho kabisa kwamba wanapasha kiporo. Mke wake anapasha kiporo na mzazi mwenzake. Sasa wewe umeisikia hii mada ama umesikia huu mkasa, nataka na wewe pia uweze kumshauri Mukoko, badala ya wengi kumwataki vile kwamba anachukia wanawake wenye watoto na namna hiyo. Umeweza kujua story yake, kwa nini ametokea kuwa na chuki na wanawake wenye watoto, yaliyomkuta ni makubwa pia vile vile. Naomba uweke comment yako kwamba kwa situation iliyomfika yeye ni kitu gani anaweza akafanya.
Tena sana,
Anatamani kumwacha mkewe, lakini ana mtoto naye mwingine mdogo, na hawezi kutaka kurudia makosa aliyofanya yule mzazi mwenzake mkewe, kwa sababu akimwacha mtoto atapata tabu, yatakuwa tena yale yale.
lakini siwezi, tabu.
Sasa lakini anatamani kumwacha na hawezi kumwacha.
Ndio, ndio,
Lakini mkasa mwingine umeingia kwamba huyu mwanamke anazidisha pressure ya huyu kutaka kuachana naye na ili awe free na huyo baba watoto wake.
ndio,
Wewe kwa mkasa kama huo usikiza, unamshauri nini Mukoko? Kitu gani anabidi afanye? Hatua gani anabidi achukue ili kuweza kumaliza hili swala? Nataka kuendelea kuambia kuna mambo mengi sana watu wanakutana nao katika maisha. Ukimwona mtu anaongea, kabla huja comment au kumclash, jaribu kutaka kumuelewa kwa nini anataka kuongea ama kwa nini anaongea hayo mambo tofauti na wewe unavyoyafikiria, ili uendelee kujifunza. Bwana Mukoko, wengi walikuwa wanakufikiria vibaya katika mitandao ya kijamii, walidhani una chuki na wanawake, lakini leo umedhihirisha kwamba kuna mambo yamekukuta.
naam, ndio.
Wanasema mtu uking'atwa na nyoka hata ukiona jani ashtuka.
Unashtuka.
Sasa Wameweza kukuelewa yaliokukuta, na mimi nikupe pole, na nadhani off camera hapa tukimaliza kuzungumza tutashauriana, maana mimi hujanishirikisha kwa ukubwa kama ulivyoniambia leo.
Ndio. Asante sana. Ndio.
Kwa hiyo mimi pia nitakushauri hatua gani unaweza kuzichukua kuweza kusettle katika namna nzuri. Mimi nikushukuru sana mwana Mukoko. Pia nikushukuru kwa ujasiri wako wa kushare na sisi story ambayo hata mwafaka hujaupata, lakini unashare na sisi.
Nakushukuru pia mwalimu.
Maana hata shemeji anaweza akaona umeriski situation ya familia yako kwa namna kubwa sana.
Ndio.
Ulikuwa na mimi Mombeki Crispin hapa hapa Mbeki TV. Kama bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo, kwa sababu kipindi hiki ama channel hii ina mambo mengi mazuri yenye kuelimisha, yenye mambo ya ushauri wa ndoa, ushauri wa mahusiano na mambo mengi mengi mengi. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa miongoni mwa wale members ambao watakuwa wanapata video zangu na kujifunza mambo mengi sana. Nilikuwa na Mukoko leo nazungumza naye, na mimi naitwa Mombeki Crispin. Hadi wakati mwingine tukijaliwa, natamani niendelee kuona comment zako hapo. Bye bye.